Baadhi ya wakazi wanaopitiwa na mradi wa umeme wa Kilwa ambao hawajapata malipo yao ya fidia watishia kufanya maandamano baada ya siku 7 kuelekea kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa endapo serikali itashindwa kutoa majibu ya nini hatima kuhusiana na viwanja vyao. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano maalum uliowahusisha wadau mbalimbali wa mradi wa Kilwa Energy, akiwemo mhandisi mkuu kutoka Wizara ya Nishati na Madini Injinia Salum Inegeja pamoja na wawakilishi kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, wananchi hao wameeleza hatua hiyo inafuata kutokana na kutolipwa fidia zao licha ya serikali kufanya tathmini miaka 6 iliyopita, hali inayowalazimu kutoendeleza makazi yao.
Toka wamepita mpaka leo, kweli lile eneo lilikuwa limeharibika, watu wanaiba mchanga na kuliharibu. Kwa hiyo mimi nachoomba, yani watulipe angalau tutoke pale tuweze kufanya kazi nyingine au kupata viwanja. Na kingine, sasa hivi viwanja ni bei. Ukitaka kupata kiwanja kama kile nilichokuwa nacho mimi, kama kiwanja changu ni 35 kwa 35 na mchanga upo, lakini sasa hivi uweze ukapata kile kiwanja kwa bei kama hiyo ambayo wanatulipa. Na
Atumbue jipu letu hili. Kama kuna ambao ya majipu wanahifadhi, sisi tunamtaka yatumbue. Huu mwaka wa 6 tumechoka, tunataka tulipwe. Kwa mfano mimi mamangu nyumba imemwangukia nusu afe. Tunamhitaji Magufuli, ikiwezekana apitie haya maeneo aje atuone tunavyofezeka na kudhalilika.
Mara tatu. Mara ya kwanza wakasema haiko sahihi, pesa iliyoandikwa ni nyingi kuliko thamani ya maeneo. Wakaja mara ya pili kufanya tathmini, wakaja mara ya tatu, wakaja mara ya nne kwamba wakishafanya marekebisho itakuja. Lakini cha ajabu mpaka leo bado nasubiri.
Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Nishati na Madini ambao ndio wahusika wakuu wa mradi huo, mhandisi mkuu Injinia Salum Inegeja ameeleza kupokea malalamiko hayo na kuyafikisha kwa katibu mkuu wa wizara hiyo kabla wananchi hao hawajafikia azma ya kuelekea kwa waziri mkuu.
Sio maneno. Na mimi kwa maazimio yaliyosemwa leo kwamba wanahitaji ndani ya siku 7 na nayafikisha kwa katibu mkuu wa nishati na madini leo, nikitoka hapa nampelekea kama ilivyoandikwa kwamba watu wanataka wapewe jibu ndani ya siku 7 ili yeye sasa
Tumeenda mpaka kule TANESCO tukazungumza nao kibinadamu, na kama hili jambo halipo vizuri sana, watu wakaanza kulipwa, lakini watu walipewa cheki hapa ambazo ni hewa. Sasa tukawa tunahojoji baadhi ya mambo pale kwamba kama mtu amepewa cheki, amepata matumaini, anasubiri siku 30, ile pesa haipo. Sasa kwa mambo haya viongozi mnafanya wananchi waichukie serikali yao bila sababu yote ya msingi. Na ningeshauri kama kuna jambo ambalo mmewasiliana, mnapokuwa hamna majibu mazuri sana, msiwaahidi watu. Sababu watu wakishaahidiwa kwamba umepewa cheki utapokea pesa, ina maana anaweza kama kwenda kukopa kwamba sababu cheki nayo ana matumaini.
Mradi wa Kilwa Energy utakaoanza Somanga hadi Kinyerezi jijini Dar es Salaam kwa mwaka wa fedha 2016-2017 umetengewa kiasi cha shilingi bilioni 334 kwa ajili ya utengenezaji na ulipaji wa fidia kwa kaya 4000, huku baadhi yao wakiwa wamekwisha lipa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.